Haya, kundi hili nadhani watu wa nyuma itakuwa ni shida kuona mpaka chini eh? Sio nawasaidiaje? Nzuri, baadaye mtafuta hiki kitabu. Hiki kitabu huwezi ukakipata dukani. Hiki tumetengeneza kwa kikao maalum kwa ajili ya madarasa haya. Vua viatu kwanza bwana. Vua viatu. Inawezekana kabanana. Inawezekana kabanana ungemuelewa. Na mimi ninavyozieleza hapa ninajitahidi kwenda haraka haraka nikiwa na maana kwamba ukikaa na kitabu unaweza kusoma vizuri. Lakini tunachokiongea hapa ni jinsi gani unaweza ukakisoma ukakielewa. Ndio maana mimi natanguliza tafsiri zake. Kwa sababu kwenye kusoma wameandika tu, hakuna maelezo ya nyongeza. Kwa hiyo najitahidi kuwekea maelezo ya nyongeza. Tumesema kundi la pili hili inaitwa ni kundi la amri. Kundi hili kwa bango hili hapa linaanzia 47 mpaka 102. 47 mpaka 102 kwa wale ambao bado mna macho mazuri. 47 mpaka 102. Kuanzia hapa 47 tunashusha hapa, tunashusha chini, tunapanda mpaka hapa kwa huyu farasi, tunapanda mpaka zinaishia hizi mbili. Hii zinaitwa ni alama za amri au kundi la pili, kundi la amri. Katika makundi haya matano, kundi hili la pili ndiyo kubwa kuliko makundi mengine, kwa sababu pamoja na lenyewe limekuwa kundi la pili, lenyewe tena kundi kama kundi lina vijisehemu vitatu. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni kubwa kuliko makundi mengine. Vijisehemu hivyo ni vipi? Kwenye kundi la amri kuna amri ya kukataza, kuna amri ya kuruhusu, kuna amri ya simama na kipaumbele. Tunaposema simama na kipaumbele, watu wengine wanaweza kashangaa ni kitu gani. Kipaumbele ni msamiati. Kwa Kiswahili kizuri chepesi tunasema ni umuhimu. Umuhimu. Unapotoka hapa wewe na gari yako kuingia hapa lami. Hii baba ina lami eh? Kuingia hapa lami, sije kasema uongo. Ukitoka hapa na gari unaingia pale lami. Hakuna mtu anaweza kaenda pale akafumba macho akaingia akaenda. Hayupo. Unatoka hapa unafika pale kwenye kadaraja, kwanza unasimama bila mtu kukwambia, ni automatically inakuja. Si ndio? Unasimama, alafu unaangalia nani anakuja kushoto na kulia. Baadaye unagundua kulia kuna mtu anakuja. Kulia kuna mtu anakuja. Kwa hiyo unampa umuhimu kwanza yeye apite. Kile ndio tunaita kipaumbele. Umemwacha apite, alafu na wewe unakata unaenda zako hivi. Kwa hiyo ndio maana tunasema simama na kipaumbele. Si kama naeleweka au unaenda haraka sana? Kwa hiyo kwenye kundi hili la pili la alama za amri tunasema kuna sehemu vitatu. Kuna kijisehemu tunasema amri ya kukataza, kuna sehemu tunasema amri ya kuruhusu, na sehemu tunasema amri ya kipaumbele. Simama na kipaumbele. Kwa mfano hii 47, 48, hizi alama wakati mwingine huwa zinabebana na mara nyingi huwa unaweza kuzikuta kwenye njia panda au unakaribia roundabout, utazikuta zinabebana. Anasema toa kipaumbele, simama ya muda, toa kipaumbele. Simama ya muda, waruhusu waliopo na haki zao waende kwanza, alafu na wewe utafanya nini? Utaingia. Lakini hii ni eneo muhimu lililotengwa kwa shughuli maalum, tunaita umeingia kwenye eneo la kipaumbele. Hizi 49 50, umeingia kwenye eneo la kipaumbele. Kipaumbele chake inawezekana ni eneo la kuchezea watoto, inawezekana ni eneo la soko, inawezekana ni kambi fulani, inawezekana ni eneo la michezo. Kwa hiyo eneo lile wamelipa umuhimu, au la watu wengi au la magari mengi, la msongamano. Tunasema umeingia kwenye eneo la kipaumbele. Tukija hapa anasema simama ya muda.
Hapa tunasema nenda ya muda. Alama hizi zinaweza zikawa taa au vile vibao wanavyoshika watoto wa shule mchana kuambia wenzao wapite. Ndio maana yenyewe tunaweka na muda, simama ya muda, nenda ya muda. Uwezo ukaenda pale ukaambiwa simama, utauliza mpaka lini? Nenda, utaulizwa mpaka lini? Wanasema nenda mpaka utakapokutana na amri nyingine itakupa maelekezo, alama nyingine itakupa maelekezo. Kwa hiyo ndio maana tunasema nenda ya muda. Tunajua ukiondoka hapa mbele lazima utaenda kusimama, kwa sababu utakutana na alama nyingine itakupa maelekezo. Hii hapa ni eneo ambalo inawezekana mkapishana, inawezekana mkapishana vibaya. Kwa hiyo mwenye nyekundu anamruhusu kwanza, mwenye nyeusi anamruhusu mwenye nyekundu apite kwanza, au mmoja atamruhusu mwenzake kwamba nenda njoo kwanza, alafu na mimi nitafanya nini? Nitapita. Hii ni amri. Ukifika pale ni lazima utoe haki kwanza. Ukija hapa vile vile, wanasema kwamba anayekuja atakupa nafasi, atakupa kipaumbele, atakupa nafasi kwanza wewe upite. Inategemea sasa mazingira yale yakoje. Inategemea mazingira yale yakoje. Inawezekana panatengenezwa barabara, au inawezekana pamebomolewa upande mmoja, au inawezekana daraja linatengenezwa, au sasa hivi nimeona wanang'oa matuta, wanaacha kwanza upande mmoja huku wanang'oa matuta. Kwa hiyo inawezekana kukutana na eneo. Kwa hiyo alama hizi zinategemea na maeneo ambayo umekutana nayo yana hali ipi. Hapa tunasema hakuna njia, hakuna njia. Lakini tafsiri nyingine watu tunasemaje? Tunasema usipite bila kibali. Kwa sababu gani nasema usipite bila kibali? Kwamba ukisema hakuna njia, wakati huo huo imekaa kuzuia barabara. Sasa tuna maana gani pale? Ukikutana nacho kimesimama hapa, hakuna njia, lakini nyuma yake kuna barabara inaendelea. Sasa tunaposema hakina njia, Kiswahili hiki kidogo kinakuwa sio chepesi sana kwa watu kuelewa. Lakini pia tafsiri unaweza kaikuta ikasema usipite bila ruhusa. Barabara hii inaweza ikawa ni one way, njia moja tu ya kutokea, usiende. Umenielewa? Lakini kama kuna moto, zima moto itapita. Ndio maana tunasema usipite bila ruhusa, ile imeruhusiwa kuvunja sheria kama ni salama. Ukija hapa anasema chombo chochote cha moto hakiruhusiwi kuonekana maeneo haya. Chombo chochote cha moto hakiruhusiwi kuonekana maeneo haya. Alama hii hapa namba 56. Hii hapa namba 56. Duara tu, chombo chochote cha moto hakiruhusiwi kuonekana maeneo haya. Kwa sababu hii ni short course, tunajaribu kuzieleza, lakini ingekuwa kama ndio umekuja kuanza kozi kwetu sisi, tunaanza kufundisha na maumbo yake yalivyo na rangi zake. Kwa mfano, mtu akikwambia niambie alama ya onyo ikoje, nitamwambia alama ya onyo ni pembe tatu kitako chini. Kwa nini nasema pembe tatu kitako chini? Nikija kwenye amri nitapata pembe tatu kitako juu. Kwa hiyo nasema ni pembe tatu kitako chini, ukingo mwekundu, sura ya ndani ni nyeupe, picha ya ndani ni nyeusi. Lazima tunawafundisha hivi, wanaanza moja kuichora. Kwa hiyo hapa nasema pikipiki na gari ndogo ni marufuku. Hapa nasema gari ndogo ni marufuku kuonekana hapa. Bodaboda au pikipiki ni marufuku kuonekana hapa. Gari kubwa haziruhusiwi kuingia maeneo haya. Mikokoteni, baskeli, watembea kwa miguu na baskeli hawaruhusiwi maeneo haya. Wapanda farasi hawaruhusiwi maeneo haya. Farasi, mikokoteni, ile mikokoteni ni ya punda, ya ng'ombe hairuhusiwi maeneo haya. Gari inayotaka kupita hapa iwe na upana wa mita 2.1. Gari inayotaka kupita hapa iwe na kina cha kutoka chini mpaka juu mita 3.5. Gari inataka kupita hapa iwe na urefu wa mita 10. Gari inataka kupita hapa isizidi tani 10. Hizi alama zinasaidia sana. Kwa sababu gani? Kwa mfano hii tunasema gari inayotaka kupita hapa iwe na mita 2.1. Unaweza ukapita kwenye kadaraja kadogo ukabanana, kwa sababu hujui gari yako ina mita ngapi.
Na kuanzia leo kila mtu akaangalie gari yake ina mita ngapi. Usiseme hii yangu hii yangu, juu urefu, juu upana, hujui kina. Kwa hiyo unaweza ukapita hapa, ukapita kwenye daraja lilofunikwa au ukaingia kwenye feri, gari kagusa juu. Unaweza ukaingia kwenye feri hapa ukakuta gari inaning'inia kwa sababu wamekwambia ni mita 10 mwisho. Wewe umeleta mita 12. Unaweza ukapita hapa zaidi ya tani hizi, barabara inakufa. Madereva na nyinyi wasafirishaji mnalalamika sana kwa sheria hii mpya. Sawa, inawezekana imewakuta watu njiani, lakini ukitaka kujua hasara inayotokea kwa barabara zenye gari zenye mizigo mikubwa, nenda kaanzia Iringa Mikumi, nenda Iringa, uone ile barabara ilivyochimbika. Barabara haikubomoka, ila imetitia kwa sababu ya shaba. Gari zima, lori lola zima ile inabeba shaba hii moja, lola zima ile. Sasa ndio maana tunaona barabara zinakufa sana. Inawezekana wamekaa wamechunguza, wameona wapunguza nini uzito. Sasa tatizo la jiwe unaporusha huwezi kujua limemgusa nani. Gari pamoja na tela yake isizidi tani 30. Mguu mmoja wa gari ekseli moja isizidi tani 3, ekseli mbili isizidi tani 10. Simama kwa ukaguzi. Hivi ni vituo vya ukaguzi vinasimamiwa na polisi barabarani. Hapa ni custom. Kwa mfano Rusumo kule, kwa wale wanaokwenda Kenya. Hapa wanasema huruhusiwi kupinda kwenda kushoto. Nilisema mfano mwanzoni kabisa kwamba gari mjini ukikosea, nenda katafute pa kugeuzia kwenye sheria kwenye mahali kwenye alama inayokuruhusu. La sivyo uende mpaka mwisho wa barabara ukageuze urudi uje uanze moja. Hapa anasema uruhusiwi kwenda kulia, uruhusiwi kurudi ulikotoka, uruhusiwi kuovertake. Mwisho wa ile amri. Hii mistari iliyokatiza katiza hapa, hii mine haina tafsiri. Kuna walimu wanajitokeza mitaani, anasema ile mistari ukihesabu ina maana yake, haina maana yoyote. Maana hii sheria imefunika hii alama, inasema amri uliopewa ya kuzuiliwa kwa overtake imeishia hapa, huku mbele overtake, ndiyo maana yake. Hata ukiona hapa unaambiwa spidi ya mwisho ya 80, mwisho wa 80, sio lazima uongeze iwe 100, unaweza ukashusha ikawa 40, lakini amekwambia mwisho wa ile amri ya 80 imeishia hapa. Kwa hiyo mistari haina maana, mistari ya kukatakata hivi haina tafsiri, kila mmoja una tafsiri gani.